Karibu kwenye darasa la Maalim Shafii The Don. Kwanza kabisa anza kwa kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa na maarifa. Siku ya leo tunakwenda kuingia kwa undani kuhusu mada itakayokwenda kubadili mfumo wako wa maisha katika biashara, mahusiano ya kimapenzi na vita ulivyo navyo dhidi ya maadui zako. Ni wazi kuwa hadi sasa binadamu hajamaliza kusoma akiuchunguza mwili wa binadamu, kwa sababu si kila elimu inayoweza kuelezwa na kuthibitishwa kisayansi. Uumbaji wa binadamu umefanyika kwa namna ya kipekee. Majini na malaika wote wanalijua hilo. Hata baada ya kifo cha binadamu, roho inaporejea kwa Muumba, bado mwili wa binadamu hubaki na nishati zenye uwezo wa ajabu. Katika maandiko ya Biblia, ukisoma Kumbukumbu ya Torati, kulikuwa na kisa kilichoeleza kifo cha Nabii Musa katika mlima wa Nebo aliopanda na kufikia katika kilele cha Pisga huko nchini Moabu, mahali ambapo umauti ulipomfika. Maandiko yanasema Mwenyezi Mungu akamzika Musa na kufanya kaburi lake liwe siri, ambavyo hakuna binadamu atakayekuja kuijua, kwa maana alijua binadamu wangeweza kuabudu maiti ya Musa na kufanya kaburi la Musa kuwa sehemu watakayoabudia. Unaweza ukajiuliza, kwa nini watu waabudu mwili wa mtu aliyekufa? Baada ya uhai wa binadamu ni kitu gani kibakiacho katika mwili huo? Sasa twende kazi. Imekuwa kawaida ya binadamu kwa maelfu ya miaka, sio tu kwa kaburi la Sid Shamshurushi wa huko Morocco, bali watu wa tamaduni nyingi huenda kaburini, mahali ambako kwa asiye na maarifa hufikiri ndio mwisho wa hadithi ya maisha ya binadamu. Waafrika walipoacha kufanya hivyo, mambo yakawaendea mrama. Mahali penye kaburi la mtakatifu huchukuliwa kama mahali patakatifu. Kaburi la mtu mwenye nyota kali wataalamu hulikimbilia kuchukua hata mchanga wa kaburi. Unahisi ni kwa nini? Siddhartha Gautama anayefahamika zaidi kama Buddha hakutaka kuabudiwa, lakini alipofariki baadhi ya wafuasi wake waliiba sehemu za viungo vyake wakajengea sanamu na kuliabudu, wakijua kulikuwa na nishati isiyo ya kawaida inayobaki kwenye mwili wa binadamu, na nishati hiyo inaweza kutumika kwa malengo mazuri au hata mabaya. Alipokufa legend wa muziki wa pop Michael Jackson, familia yake ikauficha mwili wa Michael Jackson na kwenda kwenye mazishi wakiwa na jeneza tupu, wakihofia unaweza kuibiwa. Hata baada ya mazishi hawakuweka wazi sehemu waliomzika, kwa kuwa walijua jinsi watu walivyokuwa wakiuwinda mwili wa ndugu yao. Mwili wa binadamu hubeba nishati yenye nguvu kubwa, na maji ndiyo kitu chenye uwezo wa kuhifadhi nishati hiyo. Wapo watu ambao wakilala hulala jirani na maji yaliyo wazi kwa sababu za kiusalama, kwani maji yana uwezo wa kuvuta nishati za aina yeyote ile. Mbali na maji kuwa uhai, maji yana nguvu za miujiza. Maji ni moja ya kitu alichokiumba Mwenyezi Mungu chenye siri kubwa sana, kiasi cha wachambuzi wa dini mbalimbali kutoka pande tofauti za dunia kuzua nadharia ya kuwa huenda maji yalikuwepo kabla ya Mungu kuanza uumbaji. Kwa mfano, kwenye Biblia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 1 mstari wa 2 imeandikwa, giza lilikuwa limeifunika vilindi vya maji na roho ya Mungu ilikuwa ikitanda juu ya maji. Baadhi ya wanatheolojia huamini kuwa kuna uwezekano maji na giza vilikuwepo kabla ya vyote kufanyika. Wanasayansi wamethibitisha kuwa maji yamechukua asilimia kubwa katika vilivyo hai na hata visivyo hai. Hivyo maji ni kiungo cha muhimu katika mfumo mzima wa maisha ya kila kilicho hai. Katika dini mbalimbali kama Ukristo, Uhindu, Uislamu, Uyahudi, Rastafari, Shinto, Utao na Wika, maji yanachukuliwa kuwa ni kisafisha roho au kitakaso. Maji yamechukua sehemu ya umuhimu katika ibada za Waislamu, na Muislamu huamini akichukua udhu anakuwa katika usafi, na si tu wa kimwili bali hata wa kiroho. Kwa Wakristo, mwili wa binadamu huzamishwa ndani ya maji kwa imani ya kumfanya mtu kuzaliwa upya kiroho, au tunaita kubatizwa. Wakristo huamini kuwa hata kama mtu huyo alikuwa na dhambi, basi maovu yake yote yanasafishwa na maji. Kwa dini ya Kalasinga wanaita ubatizo wao Amrit Sanskar. Kwa Wayahudi pia hutakasa roho na miili yao kwa maji, na kitendo hicho kinaitwa mikve. Shinto na dini nyingine nyingi hutumia maji katika ibada zao pia.
Katika mila na tamaduni za jamii nyingi sana duniani, baada ya binadamu kufariki ni kawaida kwa mwili wake kuoshwa. Nishati ambazo tamaduni za watu wa kale walizitafuta kwa udi na uvumba, hasa kwa wale watu wenye nyota kali na mamlaka makubwa, zinabebwa ndani ya maji yaliyoiosha maiti. Kutokana na nguvu ya asili iliyopo kwenye maji pamoja na siri ya mwili wa binadamu wenye kubeba nishati zenye miujiza, basi maji yaliyotumika kuoshea maiti yanakuwa yenye uchawi wa nguvu za ajabu. Hivyo leo katika darasa hili maalum, Dr. Shafii The Don anakuangazia kwa undani kabisa ili upate kufahamu maajabu na uchawi wa maji yaliyoosha maiti. Napenda kuwakumbusha pia wapenzi wafuatiliaji wa darasa la Maalim Shafii The Don kuwa Maalim hatumii kurasa ya TikTok wala Facebook. Anatumia mtandao wa Instagram kwa jina la Don_Shafineyz, na pia unaweza kumpigia kwa simu namba 0692 007575. Matumizi ya maji yaliyotumika kuoshea maiti si madangeni katika dunia ya sasa. Yamesikika na kushuhudiwa matukio mengi yanayowahusisha watu kutumia maji yaliyotumika kuoshea maiti. Kwa kawaida tunaamini kuwa ukitaka kujua thamani ya bidhaa, basi tazama bei yake. Kwa ufahamu wa kawaida, huduma au bidhaa za aina moja zenye bei tofauti hutofautiana na ubora pia. Yaani bidhaa inavyokuwa na bei nafuu sokoni huwa si ya thamani kuzidi bidhaa nyingine yenye gharama kubwa zaidi. Thamani ya kitu inapokuwa juu na gharama yake ina uwezekano mkubwa wa kuwa juu pia. Kwa tafiti ya mwaka 2007 nchini Tanzania, gharama ya maji yaliyooshewa maiti kwa ujazo wa chupa ya lita 1.5 ilikuwa ni shilingi 100,000 tu. Unaweza tathmini jinsi soko linavyojua thamani yake, kwani maji ya kawaida lita 1.5 unaweza nunua kwa shilingi 600, kwa sababu sio tu ugumu wa upatikanaji wake, bali na faida kubwa iliyopo kwenye maji hayo. Ukienda Las Vegas nchini Marekani utakutana na bidhaa iliyoandikwa Lake Mead Corpse Water. Hayo ni maji maiti na yanauzwa kwa gharama kubwa kweli kweli. Maalim Shafii The Don anasema maji yaliyooshewa maiti sio tu yana thamani kubwa, bali pia ni maji yenye uchawi mbaya sana, kwani ukiachana na kutumika kuondoa mikosi na mabalaa mazito, pia maji hayo yana uwezo mkubwa wa kufunga biashara ya mtu. Maalim Shafii The Don anasema ukichukua maji hayo yaliyooshewa maiti ukayamimina katika chupa, kisha katika maji hayo ukamimina ute wa yaiviza katika chupa hiyo, halafu ukaweka na kinyesi cha binadamu na kumwaga katika eneo la biashara ya mtu, hakika hata akisafisha kwa namna gani, biashara hiyo ni lazima ife tu. Matumizi ya maji ya kuoshea maiti ni mengi, kwa sababu pia yamekuwa yakitumika tofauti kulingana na mila na desturi za jamii husika. Kwa mfano, ukienda kusini magharibi mwa Nigeria kwa watu wa Yoruba, kulikuwa na desturi ya mjane kunyweshwa maji yaliyooshewa maiti ya mmewe ili kugundua kama amehusika na kifo cha mwenza wake. Mila kama hiyo pia ipo katika jamii ya Chewa ya huko Malawi pamoja na jamii ya Wabantu wa Afrika ya Kati na kusini mwa Afrika. Ukienda Ghana pia visa hivi ni vingi zaidi. Miaka ya nyuma, kijana mmoja aitwaye Shakar Lucas aliyekuwa mfanyakazi wa mortuary alidai kuwa faida kubwa inayopatikana katika biashara yake ni kupitia watu wanaonunua maji yaliyotumika kuoshea maiti, na wateja wake wakubwa ni wachungaji, wanawake wanaojiuza na mamantilie wanaohitaji kuongeza mvuto kwenye biashara zao. Unaambiwa mamantilie akitumia maji hayo kwenye msosi, basi wateja hawakauki kwenye sehemu yake ya biashara. Yaani chakula kinakuwa kitamu balaa. Ndugu yangu, unaweza kudhani mambo haya yanafanyika Afrika tu. La hasha. Iliwahi kumkuta mtalii mmoja kutoka Canada akiwa katika shughuli zake za utalii huko nchini Marekani, akaenda katika moja ya hoteli kubwa inayofahamika kama Cecil Hotel. Baada ya kukaa kwenye hoteli hiyo kwa muda, baadaye aligundua kuwa katika tanki la maji yanayotumika kwenye hoteli hiyo kulikuwa na mwili wa maiti. Pamoja na kutoa taarifa katika vyombo vya habari na vyombo vya sheria, madaktari bingwa walithibitisha kuwa hakukuwa na madhara yoyote ya kiafya yanayoweza mkuta mteja.
Kesi ikaendelea kwa muda mrefu, lakini baadaye kesi hiyo ilitupiliwa mbali bila kueleweka. Katika mtaa wa Lobengula nchini Zimbabwe, kesi kama hizo zimewahi pia sikika. Kuna vijana wawili waliofahamika kama Viola Tshuma na Molene Hadebe waliamua kwenda kuyaiba maji yaliyotumika kuoshea maiti na kujikuta hatiani. Nia yao ilikuwa kuyaiba maji hayo ili kuyatumia katika matambiko yatakayowasaidia kukuza uchumi wao. Bishop wa kanisa moja lililopo Afrika ya Kusini, wakati anatubu, aliwahi kuongea ukweli uliowashangaza watu wengi sana. Na katika mahojiano alidai kuwa maji ya baraka wanayoyatumia kuwaombea watu kanisani wanayanunua kwa manesi, na maji hayo ni yale yaliyotumika kuoshea maiti. Bishop alisema wanayatumia maji ya maiti kuongeza nguvu za kiroho na kupata uwezo wa kutenda miujiza. Inaaminika kuwa hata majambazi na wezi katika nyakati za usiku, baadhi yao hutumia maji ya maiti yaliyochanganywa na dawa fulani ili kufanya watu wapate usingizi mzito sana. Mfanyakazi mmoja wa mortuary ya South Africa aitwaye Gogo Tembikile Mahlale Ntabeni, katika mahojiano na gazeti la Uingereza liitwalo Daily Sun, alisema kuwa wapo watu huchanganya maji yaliyooshewa maiti na majivu ya maiti ya mtu aliyekuwa tajiri ili kutengeneza utajiri mkubwa. Njia hiyo imekuwa ikiwawezesha watu wengi kutajirika. Maalim Shafii The Don anasema maji yaliyooshewa maiti ni moja ya uchawi wa nguvu za giza wenye nguvu kubwa sana. Mtu anaporogwa au kupewa laana kubwa katika maisha yake, moja ya njia ya kuondoa matatizo yake ni kutumia maji ya maiti, kwani maji yaliyooshewa maiti hubeba nishati ya yule aliyekufa. Nguvu ya uumbaji wa mwili wa binadamu ni nguvu ya kiungu. Wataalamu wa dini ya Wicca wanaita nguvu hiyo necroenergy. Naomba nikusisitize kitu kimoja. Maji ya maiti ni heri usiyatumie bila kumhusisha mwenye maarifa, kwani madhara yanayoweza kukukuta yanaweza kuwa makubwa zaidi ya matatizo ulionayo. Maalim Shafii The Don anasema katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi, maji ya maiti ni moja ya dawa hatari sana ya kumfunga mwanaume au mwanamke na kumfanya awe chini yako. Hii ni shuntama ya kichawi. Ukichukua uchafu wako wa mwilini na ukauchanganya na maji ya maiti kisha ukamnywesha mume au mke, basi anakuwa kama zezeta. Maalim hakushauri utumie njia hii, kwani itaondoa hadi akili yake ya kutafuta riziki. Maalim anasema pia maji hayo yana uwezo wa kutengeneza jini maiti. Utayachukua maji haya na kuyaloweka katika udongo wa mfinyanzi wa kichuguu ambacho hakina mdomo, kisha utabumba mtoto wa udongo. Kama unayempiga ni mwanaume, basi utabumba kitoto cha kiume, na kama unayempiga ni mwanamke, basi utabumba kitoto cha kike. Kisha utakitoboa katikati ya utosi, utaweka jina la mlengwa na utachinja jogoo mweusi. Utamimina damu ndani ya kishimo hiko, kisha utaziba na kusema maneno haya: Ewe jini, nimekupa uhai, naomba uende kwa mtu fulani au fulani bini fulani ukamfanyie madhara kadha wa kadha, na pia watakapokupandisha basi ukipanda useme mimi ni mzimu wake, nataka uganga au nataka tambiko. Basi mtu huyo hilo pepo litakuwa linapanda na watafanya matambiko hadi watafirisika. Maalim anakumbusha pia, kama upo katika hali kama hii, usisite kumtafuta upate msaada wa haraka sana. Maalim Shafii The Don anasema maji yaliyotumika kuoshea maiti pia yanaweza tumika kumlogea mtu akawa na ukimwi, na njia itakayotumika ni ile ile na tofauti yatakuwa ni manuizi yake. Unaweza ukapimwa na kuonekana una ukimwi, kumbe umepigwa kitu kizito. Maji ya maiti ni dawa kubwa ya kuweza kufungua kesi kama ilivyofanya Cecil Hotel kwa mtalii wa Canada. Utachukua mfa usiku au mvunja kesi na kijiti chake utaandika jina la mtu unayefanya naye kesi, kisha utaitumbukiza ndani ya maji ya maiti na hayo maji ukayazike katika lalo la zamani. Hakika mtu huyo hatokanyaga kufuatilia kesi yake mahakamani. Maji ya maiti yana mambo mengi makubwa, hatuwezi zungumza yote katika darasa moja na tukayamaliza hapa. Unaweza kuyatumia maji ya maiti kuamshia mzimu wa huyo aliyeoshewa hayo maji, na akaja ukazungumza naye. Kama alifariki kwa mauaji au fitina ya mtu, au kama ana lolote la kukwambia, basi utazungumza naye na atakuelekeza kila kitu. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo.
Kupata maelezo zaidi na tiba asili, usisite kuwasiliana na Maalim Shafii The Don katika simu yake kwa kupiga simu namba 0692 007575.